Friday's Saba Saba demos by the Azimio One Kenya Alliance. While making the revelation, Interior CS Kithure Kindiki warned Azimio against organizing another protest on Wednesday, terming it a security threat. Now, this comes at a time when a family in Suna West, Migori County, is crying for justice after their 17-year-old son was shot dead by police officers during the demonstrations. According to the deceased's mother, Caroline Otieno, her son had recently had an accident and was recuperating before he met his untimely death. Winfrey Owino tells us more.
These are the distraught faces of friends and relatives of Reagan Otieno, who was shot dead at Posta area of Migori town during the Saba Saba demonstrations last Friday. Emotions ran high.
Nimepoteza kijana wangu mpole. Reagan hana maneno. Hana maneno hata wakati alikuwa anaenda posta. Alikuwa mgonjwa. Nilikuwa nasubiri au maandamano ishe ndio nimpeleke hospitali.
According to his mother, Reagan had just cleared high school and was set to join Kisii University in September. Caroline says that on the day of the protests, she was to take her son to the hospital, but they delayed due to the unrest. It is then that Reagan decided to stroll in the neighborhood before he met his untimely death. Neighbors have described Reagan as a humble, God-fearing boy who was a role model to many in the community, especially through his participation in community projects.
Alikuwa anafaa join Kisii University mwezi wa 9, na kwa bahati mbaya ameaga. Mungu alaze roho yake mahali peponi. Kijana yangu mpole Reagan Otieno. Naomba tu serikali anisaidie nijenge nyumba mahali nilinunua shamba nimzike kijana wangu.
Alikuwa mtoto mwenye heshima ya kutosha. Katika kanisa la Magina, huyu mtoto amekuwa akifundisha watu wa kazi ya, yani vijana au watoto wadogo, alikuwa anawafundisha njia ya kumjua Yesu. Amepitia mengi kwenye hiyo idara aliyochukua na aliyochukuliwa na kanisa. Amekuwa kiongozi wao, mwalimu wao, yani mpendwa sana kwa watoto wadogo.
According to Interior CS Kithure Kindiki, last Friday's demonstrations left about 6 people dead, scores injured, and property of unknown value destroyed. Therefore, the CS has warned Azimio against holding another demonstration on Wednesday, terming it a security threat.
Katiba inasema wale watu ambao wanaenda kufanya mambo yao wasibebe silaha, wasiumize watu, wasivuruge amani ya taifa. Na nimeona imekuwa mtindo kila wakati kukiwa na maandamano tunapoteza maisha ya Wakenya. Saa ingine tunaumiza polisi, wengine wamekufa katika ile maandamano ya Februari, tulipoteza afisa wetu wa polisi. Katiba inakubali maandamano, lakini haikubali kuvunja sheria.
Azimio Coalition announced another demonstration against the high cost of living on Wednesday this week. Winfrey Owino, KTN News.
Further afield, President William Ruto has called for an unconditional ceasefire in the ongoing conflict.